Lakini pia Cassian atakuwa na wakati mgumu sana, na watu wake wamekuwa wakiziaki, lakini unaona simuoni akiwa salama siku zinazokuja, kwa sababu namuona shimoni, namuona shimoni.
Kristo. Najua utachukua humu na kwanza kutolea viunabii kwa ufundi. Taongea Kiswahili tafikiri wala hata sio Mnyakyusa Twitter nyingi mdomoni.
So Mungu akubariki sana. Ni Nabii Deo Jane Mwasambamba.
Wanyakyusa kuna kodi fulani ambayo tunayo ya kuwapata watu wa aina zote. Ndio maana unaona ni kama wahubiri wengi wa Kinyakyusa wanapenya, ni wengi ni maaskofu. Kwenye hata akiwa mjini nakuta popote pale yeye ndo mwenyekiti wa kina mama. Yaani ni watu tunaopenya kwenye uongozi hasa huu wa kidini, kwenye uhubiri, kwa sababu tuna yani kutoka Unyakyusani kuna lugha fulani hivi ni rahisi kupenya. Ndio maana hata tunaojulikana kwamba Wanyakyusa waimbaji, sio waimbaji kivile, sio waimbaji kivile kisauti, lakini pia kimaisha, kitabia. Ila Unyakyusani kuna kitu kinaitwa eketima ama kuleletesha, ambayo kwa lugha zingine inazoeleka kama vibration. Unyakyusani hiyo ndo iliyoingizwa kwenye nyimbo hiyo. Na kitima ambacho tunaweza kusema hisia, lakini vimetoka South Africa kwa sababu baba zetu wengi walienda kuchimba migodi South Africa na vitu kadha kadha wa kadha. Kwa hata kuhubiri sasa hivi imezuka Unyakyusani. Kuna vitu viwili ambavyo vinawapa wahubiri kuonekana wakubwa. Hata mwalimu mmoja mkuu fulani ambaye tuko naye ni kodi tu, ana kodi fulani, kuna namna ambazo tunapiga. Kwa mfano Unyakyusani sasa hivi asilimia kubwa ukienda kuhubiri hakikisha una chekesha chekesha, uketelero woniongesha maso, yani Wanyakyusa utapenya, lazima watu wawe wanacheka cheka. Ndio maana ameinuka inuka hawa ni kama anazunguka Australia, Marekani, Uingereza, Kenya, si wapi, inaonekana kama mhubiri, lakini ukiangalia ni vya kuchekesha chekesha, ama sivyo kuna watu tu maneno, oh, unajua, oh, mimi sasa unasema wewe unaongea nini? Yani Twitter mdomoni ni watu wa yani ambao tunafahamu sehemu neno kuliunda ili mtu ajue lina upako, ajue lina upya. Koto ni watu ambao kama wewe aka kijana utakaona kwenye maeneo mengi kanaongea utafikiri sio Kanyakyusa, jina ni Mwasambamba, sio Masambamba. Kamebadilika kabisa. Twitter mdomo. Jinga tu. Updates za mbinguni miongoni mwa yaliyomo moyoni mwa Mungu leo.
So kuna kitu kinamzunguka tena Mbarikiwa. Itakuja vijana wake wengine wa kiume, itakuja kwa watu ambao hawakutegemea, ambao wako na yeye. There is something ambayo haiko sawa, na kuna mambo yeye mwenyewe huko mbeleni anapokwenda amechegewa mambo ambayo yamepangika kwa namna ambayo hawezi kuyazuia. Kuna mambo yeye mwenyewe huko mbeleni anapokwenda amechegewa, amechegewa, amechegewa mambo ambayo yamepangika kwa namna ambayo hawezi kuyazuia, mambo ambayo yamepangika kwa namna ambayo hawezi kuyazuia.
Katika Yohana 11 mstari wa 49, Imeandikwa, mtu mmoja miongoni mwao Kayafa, aliyekuwa kuhani mkuu mwaka ule, akawaambia, ninyi hamjui neno lolote, walakini hamfikiria kwamba yafaa mtu mmoja afe kwa ajili ya watu, wala lisiangamie taifa zima. Neno hilo yeye hakulisema kwa nafsi yake, bali kwa kuwa alikuwa kuhani mkuu mwaka ule. Ni kwa sababu hiyo alitabiri ya kwamba Yesu atakufa kwa ajili ya taifa hilo. Ni kwa sababu hiyo alitabiri, Kayafa alitabiri. Swali ni je, Kayafa kutabiri hivi ni nabii? Ni nabii wa kweli? Hapakuwa na mipango ya kumuua Yesu ya muda mrefu ambayo ni kusomea huko amebishana sana na wanaopanga hiyo mipango, mnataka kuniua, hataki kuua wewe na wazimu, nani akuue wewe, nani akuue? Kwa sababu hiyo Kayafa anapokuja kutabiri hiki kwamba Yesu inatakiwa afe kwa ajili ya nchi, afe kwa ajili ya watu, afe kwa sababu anahamasisha mfumo wa haki. Kayafa ni nabii wa Mungu kwa sababu aliitwa kuhani? Jibu ni hapana. Watu wachawi wa Farao, waganga wa Farao waliporusha fimbo na zenyewe zikawa nyoka, walikuwa manabii wa Mungu? Jibu ni hapana. Balaamu kuwa na uwezo wa kuwajua watu wa Mungu na kushindwa kuwalaani, alikuwa nabii wa Mungu? Jibu hapana. Na nimetaka kuweka vizuri mapema kabisa unabii wa huyo kijana Deo Njeni. Ninaamini ukipitia hayo anayosema sema, kuna watu wanasema kweli wewe ni nabii. Nataka mfahamu kwamba utashinda, utakuja kupata heshima unayoitarajia kwa sababu ya dhamiri au dhamira yako. Na kuhakikishia huyu mtoto kwanza ana utoto mwingi. Anaamini katika nabii ambazo anajitapa kufanikiwa za vifo, basi ni hizi anazotabiri kwa habari ya Mbarikiwa na Cassian.
Lakini pia Cassian atakuwa na wakati mgumu sana, na watu wake wamekuwa wakiziaki, lakini unaona simuoni akiwa salama siku zinazokuja, kwa sababu namuona Shimoni.
Nimetaka kusema haya kwa sababu ya unabii wa huyo kijana ukilinganisha na hali ya Cassian. Kwa vyote vile anaweza kuwa kwenye sherehe ya kuambia watu wake tayari nilitabiri yanaenda kuwa ya kwamba hatapata anachodhani atakipata kwa sababu ya viunabii vya aina hii. Nitakukumbusha, sitaweka kikripu chake cha nyuma. Nitakukumbusha sababu za unabii wake wa kwanza kilionyesha utoto kabisa na chuki za wazi kwamba Mbarikiwa na Cassian watapatwa na mabaya kuliko yaliyompata Mbarikiwa ya kufungwa gerezani na kuuawa kwa mtoto wake. Watapatwa na mabaya zaidi. Wakati ule alitoa sababu akasema kwa sababu alitumia neno wanatukana watumishi wa Mungu. Watumishi wa Mungu wenyewe ambao alikuwa anawasema tunawatukana, ambao sisi tulikuwa tunaonyesha huo sio utumishi, akina hawa design akina kiboko ya wachawi, akina Kuhani Musa kugombanisha watoto, kusema watoto sijui ni wachawi, kufitinisha jamii, akina Mwamposa kuuza maji, kuuza mafuta, akina Suguye kuamuru watu walete nywele, walete kucha, akina Nyakia kusema mwezi wa 4 nguvu za kiume zitapotea.
Hao ndio ambao huyu kijana alikuwa anasema tunawatukana, kusema huo sio uhubiri, hiyo sio Biblia. Na alisema kwa nyie kufanya hivyo Mungu amechukia, atawapiga. Lakini mwezi wa 10 ule hususan kwangu mimi, tena alipata habari kutoka kwangu moja kwa moja. Alipata habari ya hatari fulani nilisema sitaki kuirudia. Basi hapo hapo kakainuka. Kwa sababu nadhani kalifanya upelelezi fulani, uchunguzi fulani, kakajua hapa Mbarikiwa hapa haponi, hapa anaondoka hapa. Sasa mimi nilipoona kamejirusha na kenyewe kameingia, nikasema mwezi wa 10 haupiti. Na kweli ule mpango ulikuwa mwezi wa 10 haupiti. Nilipoona kamejirusha na aka, nikasema ngoja ni ufedheshe unabii wake kwa maksudi, huu wa 10 usitimie. Nikatumia njia za kawaida za kukwepa ule mtego, kukwepa ule mpango. Sasa unabii gani ambao mtu anaweza akaukwepa na ukakwepeka? Lakini kalikuja kupata kitu kama ushindi. Kenyewe kasema mwezi wa 10, sitaki kurudishia unabii ule. Tunao kenyewe kaliufuta. Si kaliufuta, si kaliweka private. Tunao. Kenyewe kasema mwezi wa 10 wa upiti, au upiti kaitabiri na mambo fulani ya kijinga kijinga, wala hakuna hata lilo kwa limefanyika kwa namna ile. Baadaye ikaja kutokea huyo binti yangu Sifa akafariki. Ndo kakaanza kusherehekea. Nisema mwezi wa 10 haupiti, Mbarikiwa atapatwa baya, atapatwa baya. Sasa baadaye kanaanza. Hata hivyo kuna mambo mengine ambayo Mbarikiwa yanamzunguka. Yanamzunguka, ametegewa. Sasa kanaanza kurudi, ametegewa na hataweza kuyapangua kwa namna alivyotegewa. Ametegewa, ametegewa. Kwa ukumbu na unajua kategewa. Kwa nini hauwaoni waliomtegea, waliotega hiyo mitego? Kwa nini hao hauwaoni? Unaona tu huyu. Na awamu hii sasa kakaanza kusema sisi ni mwili wa Kristo. Mwili wa Kristo haupo na vibaka. Mwili wa Kristo sijua, mnajua kila anayetaja Kristo ni mwili wa Kristo. Mwili wa Kristo ni tabia za Kristo, huruma ya Kristo, uaminifu wa Kristo, ukweli wa Kristo, haki za Kristo, upendo wa Kristo. Mtu yoyote anayekuwa na part anakuwa na sehemu za tabia za Kristo, ukali kwa maovu aliyokuwa nao Kristo. Anayekuwa na sehemu ya part moja, upendo wa Kristo, huruma za Kristo, uvumilivu wa Kristo, wema wa Kristo, kuwahurumia wanaoonewa, kuwapinga wabaya. Huo ndo mwili wa Kristo. Mwili wa Kristo hauunganishwi kibaka yoyote, anatapeli watu, anawaambia toa ubarikiwe, anatabiri vya kihuni, ni mwili wa Kristo. Lakini aghalabu bwana mdogo sasa anaanza kusema huu ni unabii tu. Sisi kama watu wa Kristo, mwili wa Kristo tuchukue tahadhari. Sasa tumeanza kuwa mwili wa Kristo kwa sababu nilikajia juu sana kwenye unabii ule na kuzungumzia babake mzazi yuko hapa Uyole. Nishawahi kuonana nako ndani nyumbani mwa babake mzazi, nikaongea nako. Mama yake walituachia nyumba, nikakaa nikiwa na kijana wangu. Nikasema, kijana, mimi nakuona una moyo kabisa wa Mungu, lakini hivi unavyochanganya changanya hivi vya kupora pora ambavyo unatumia kama kupora watu hivi hivi natumika viunabii fulani vya kisaikolojia hivi, achana navyo dogo, uende mbali. Unaweza ukaja kufanya jambo kubwa. Huyu kijana tukiwa ndani nyumbani mwa baba yake na mama yake, wakati ule Masanja mkandamizaji huyu Masanja anaweza akakumbuka, ndo alialikwa, ni miaka 3-4 imepita, ndo alialikwa pale kwenye uwanja Uyole, alialikwa kwenye ule mkutano. Mimi nilihudhuria siku ya kwanza, alafu baada ya hapo nikahudhuria siku ya pili kwa na semina ndani, nikaona kana vituko vituko, kwa sababu babaka ananiheshimu, nikasema naomba niongee na wewe kijana wako, ndo nikaongea naye. Kwa hiyo sasa baada ya kutoa unabii ule, nilikajia juu, niliweka na picha ya baba yake mzazi, na hisi baba yake mzazi kuna kitu aliongea nako. Kwa mwisho wa siku kakaanza kutoa unabii wa kwamba sisi mwili wa Kristo, kakapunguza makali kidogo.
Sio tena tutapigwa na Mungu kwa sababu tunatukana watumishi. Sasa itokee Cassian kafariki. Huyu kijana ni kama kuna watu watamuona nabii. Mimi nakuhakikishia hatashinda, hatapata ule uungwaji mkono na ile heshima nayo anaweza kuipata. Kwanza ijulikane, nabii zote za mchongo ziko mwishoni sana kwenye nchi hii, ziko mwishoni sana sana, yani sana, kiasi kwamba kutimia kwa unaochoweza kukita unabii hakitakuhalalisha watu wakujue we ni mtu wa Mungu. Tabia zako, aina unavyoendesha maisha, kwa sababu madogo kama hawa ukienda kwenye mikutano yao na makanisa yao, staili wanavyozichomoa hela kwenye mifuko ya watu, mimi nakuhakikishia pana watu chungu nzima wanasema one day yes. Pana watu chungu nzima watazidai hizi pesa, watakuja kuzidai kwa njia fulani ambayo hawa vijana watatafuta pa kujificha. Sasa pamoja na hayo, kuna viunabii fulani hata kikitimia, watu wakija pale ulipo wakaangalia waliopigwa, wakaangalia unavyopiga, watu hawatakaa. Kwa kitu anacho target. Na viunabii vya aina hii, utajaribu hiki kitaonekana kimetimia, kile kinaferi, kile kinaferi. Kwa mwisho wa siku vya aibu vya hapa na pale hivyo, vya aibu vya hapa na pale hivyo vitafanya hata uonekane umeshangilia kiasi gani. Watu ambao huyu kwa mfano huyu mtoto baba yake kama kuna mapungufu anayo ni akiuelewa tu, lakini nia ya ndani baba yake hana nia yoyote ya kutaka kujipatia chochote kwa udanganyifu. Kama kuna mahala ameshindwa ni uelewa tu wa neno la Mungu liishia hapo. Sasa kawazaa watoto kwa njia hiyo. Kwa hiyo huyu mtoto mbegu ya Mungu kabisa imo. Kwa akawezi kakaingia kabisa kwenye mifumo ya kiboko ya wachawi ile sarakasi tu na kanaweza kuingia, lakini si kirahisi hivyo. Kwa hiyo usipoingia jumla kwenye udanganyifu wa jumla, kiujumla shetani anataka nao jitoa kwa moyo wake wote na nguvu zake zote. Kwa hiyo mimi nasema nadhani wengine mnasemaga usiseme atakufa, sema ataishi, asimulie matendo makuu ya Mungu. Daudi aliyesema sitakufa bali nitaishi ni asimulie matendo makuu ya Mungu, alishakufa. Kwa wewe utakayesoma hilo andiko lake itakuwaje? Pale hakumaanisha hata kufa huu mwili, kazi na roho yake, mambo aliyoyataabikia. Mtu ni kazi, kazi alizoitaabikia Daudi hazitakufa. Mtu ni kazi. Ndio maana unaweza ukaenda mahali watu wakawa nakushakia, wanaanza kuuliza kwani wewe ni nani? Unaanza kujitambulisha, mimi ni Mbarikiwa Mwakipesile. Sawa, lakini ni nani? Mbarikiwa Dickson Mwakipesile. Sawa, ni nani? Mbarikiwa Dickson Mwakipesile Mwarukosi. Hawataki uongeze majina. Hawataki ongeze majina mbalimbali na nickname. Zamani ilikuwa naitwa Nsajigwa kwa Mbarikiwa ni Nsajigwa Kinyakyusa. Hapana, wanataka kujua ni nani. Mtu ni unafanya nini, kile unachokifanya ndo kinachokudefine, ndo kinachokufanya watu wakuchukulieje, wakujue we nani. Kwa Daudi aliyesema sitakufa bali nitaishi, hakumaanisha hata kufa mwili huu ama hata kufa mapema mpaka asimulie mambo fulani. Lakini hilo nikujulishe kwamba wamekufa baba zetu waliokuwa wema kuliko sisi. Sisi ni akina nani? Ni vizuri ufahamu kwamba maandiko yako hivi yalishasema katika Zaburi, ambacho hayajatenguliwa na chochote. Mitume Yesu walifariki, waliuawa, iliwezekana mipango iliyopangwa Iliwezekana. Sasa mimi kuna kitu ambacho huwa nahoji kwamba je, hawa vijana kama ni manabii, kwa nini hawaoni waliotekwa wako wapi? Kwa nini hawaoni wanaoteka ni akina nani? Unabii kwa nini unaona tu watu wema watauawa? Hata kama Cassian, kweli Cassian ni mbaya sana, anatakiwa kufa kuliko watu wengine humu, walevi, wazinzi, wauaji, watekaji. Kwa kosa gani? Kwa kosa gani? Mbona hatuoni ukiona jambo fulani la wabaya wanaojulikana ni wabaya? Anyway, let's say umeona kifo kwa Cassian. Umeona kifo kwa Cassian, kwa Mbarikiwa. Kimetimia. Hicho kifo kimetimia. Unafikiri kuna ushindi wote utapata? Hakuna. Watu wanawasogelea sana na hizo nabii, lakini wanaona staili mnavyo survive na kuendesha mambo yenu, staili mnavyopiga mpunga na kuzipiga hela. Mtu anapigwa mpaka anakuwa haoni mjini ni wapi, kijijini ni wapi, mbele ni wapi, nyuma ni wapi, anabaki utafikiri ni kuku, ni ng'ombe kapigwa jiwe la pua au kapigwa kwenye upembe. Watu wanapigwa. Kwa hiyo hautashinda. Nimeona tu nikujulishe, nimjulishe huyu kijana, hautashinda. Hautashinda hata itokee Cassian amefariki. Hautashinda hata itokee Mbarikiwa hao waliomtegea mitego wafanikiwe kuwaua. Umesema vijana wake wa kiume wafanikiwe kuwaua kadhaa, baadaye waje. Hautashinda. Ungekuwa nabii ungeona Mbarikiwa kama umemwita mwili wa Kristo, ungeona au wanaotega mtego wataje ni akina nani na nani. Haya, Mbarikiwa achukue tahadhari, sijui atubu. Atubu dhambi gani? Awamu hii hujasema dhambi hii ya kuambia wahuni ukiwemo wewe, huo ni uhuni. We kaka, ebu yafanikiwe hayo, alafu uone kama hii dunia ndo utaishi kwa mafanikio. Mimi nakuhakikishia watu vinabinabii vyenu hivi wanaweza akavutwa navyo, lakini staili mnavyoendesha maisha yenu, mnavyozivuta, mnavyozipiga na viushuhuda fulani, watu hawatakaa waamini. Na hata mkibaki salama ni wakati huu, zikifika nyakati fulani mtakuja kuwindwa nyie, mtakuja kutafutwa na watu hawa kwa staili ambayo mmewahi kutoa mpunga fulani kwenye maisha yao. Sasa Zaburi 37 mstari wa 32 anasema, mtu asiye haki humvizia mwenye haki na kutafuta jinsi ya kumfisha. Na katika Mithali 1:19 anatafuta umvizia, yeye ni maisha yake yote, mtu asiye haki umvizia si mwenye haki akitafuta jinsi ya kumfisha. Na kwa mujibu wa Biblia wanafishwa. Kwa utakuwa ni unabii, kwa sababu watu waovu walitafuta njia za kumuua mtu mwema, na wewe utakuwa ni unabii. Kwani unabii usitabiri ukafichua ukaonyesha huo mpango au wanaopanga hiyo mipango. Mnakimbilia kusema shetani kwenye ulimwengu wa roho, ulimwengu wa giza. Shetani ni watu. Ndipo hapa kwani ameandika mashetani kwenye ulimwengu wa giza utafuta mtu kumfisha. Waliomuua Yesu, walioua mitume, walioua manabii, walikuwa mashetani au walikuwa watu? Mawazo, maamuzi na matendo ya watu ndio shetani. Mawazo, maamuzi, matendo ya watu mema ndio Mungu. Kwa mipango ya nani wanaotaka kumuua huyu mtu? Nabii utakiwa unasema hayo, lakini sio tu vitisho vya kwamba nadhani wewe ndio aka katoto ndio wanakatuma manabii wahuni kwamba watishie hawa. Umepewa kazi ngumu sana. Hata kama unasema hawakopi moja kwa moja, kuna kishetani fulani kinatawala maisha yako. Unahisi wewe ndio unaweza ukatishia watu wanaokemea utapeli wa kiimani wa neno la Mungu. Kufa inawezekana kabisa, Mungu anaweza akaruhusu tukaondoka, ila sio rahisi kama unavyofikiria, kwa sababu hiyo mipango inayopangwa na hawa ambao wanaweza wakaja kufanikisha kitu fulani. Kwa sasa hatujafanya vita tukamwaga damu tukishindana dhambi. Kwa sasa tumeamua, Mungu ametupa ufunuo, tutembee na hizi fimbo za Musa. Tukiwa kwenye maeneo fulani, huyo tu au tu ambao unaweza kufanikisha hicho na ukaja hizi utazifia. Basi kuna maandiko pia yamesema mjafanya vita mkamwaga damu mkishindana dhambi. Hatuna hatia, hatuhamasishi maovu, hatuhamasishi uuaji. Tunapinga mabaya tu, tunaonyesha njia tu inayofanya na sisi tuwe tunaishi. Sisi tunaishi, hatuibii mtu, hatuumizi mtu, hatuharibu cha mtu. Lakini moja tuliofanikiwa, miongoni mwa waliofanikiwa, tunaonyesha njia za aina hiyo, kufanikiwa bila kutapeli, bila kuumiza mtu, bila kudanganya mtu, bila kujipatia mali kwa njia ya udanganyifu. Hayo ndo yakawe makosa yetu, unaona, na viunabii vya kishetani hivyo. Sasa baadhi ya mipango tulifunga milango. Ile mipango ambayo mwanzoni ulikuwa unaiona ndio ingefanikisha, ile tuliifunga kwa kiasi, itaanzaga tu mingine baadaye, lakini ile tuliifunga kwa kiasi. Hii mipango mingine hii ya kuchukuliwa kama mwewe hii hapana, haitakuwa rahisi kihivyo. Kwenda polisi kufia polisi, kwenda gerezani kufia gerezani, sawa. Hii ni mingine ya kuchukuliwa kama mwewe hiyo. Hiyo pengine itashuhudiwa tu kitu fulani kigumu sana, siongee sana, kigumu sana, kigumu sana. Hatuna hatia, hatuna hatia. Tunajaribu kuonyesha jamii namna bora ya kuishi ambayo wengine hawaumizwi. Hilo haliwezi likawa ndo kosa hilo. Kama unatoa viunabii vya kijinga kijinga tu. Katika Mithali 1 mstari wa 19 sema, ndivyo zilivyo njia za kila mwenye tamaa ya mali, huondoa uhai wao walio nayo. Ndivyo zilivyo njia za huondoa uhai wao walio nayo. Kwa hiyo sio shetani anaondoa uhai wa watu ambao wanaonyesha jamani tusiishi hivi. Ni mwenye tamaa ya mali. Sasa nimetaka tu ni clear huyo mtoto, ni wajulishe kwamba inawezekana wakati fulani akitokea matukio fulani tusiwe tunaongea na kenyewe kakawa kanashabikia na kushangilia. Nilisema mimi hizi ofisi ni Mungu anatupa. Hizi ofisi Mungu alikupa, yeye alikumba kwa sura na mfano wake. Uyaweze yote, hakuna ofisi maalum ya mtu kukaa kwenye hiyo ofisi. Yesu alikuwa na karama zote 9 na huduma zote 5. Akina Paulo, akina Petro ukiangalia wana karama zote 9, huduma zote 5. Hata kingekuwa kikarama, kingekuwa kihuduma hicho kinachoitwa unabii, bado sio kiofisi cha kukaa humo utafikiri umewekewa gundi. Kilikuwa ni kitu ambacho kiwe kinakufanya. Ndio maana sasa hivi unakuta mnasema nabii, lakini pia unafundisha pia, lakini unabaki tu na nabii. Lakini kilikuwa ni kiofisi cha kufanya mambo yote unayafanya kama Kristo alivyofanya. Tuwe na nia iliyokuwemo ndani ya Kristo, tutafanya aliyokuwa ameyafanya Kristo. Najua utachukua humu na kwanza kutolea viunabii kwa ufundi, unaongea Kiswahili utafikiri hata sio Mswahili, nchini masambamba masambamba. Oh, it's EFS masambamba tuna MS. Hivyo kwa Wanyakyusa hivyo mbwembwe hizo. Wanyakyusa sasa hivi ndio maana wanapata kaumaarufu, kwa sababu hata wengine wana kodi. Mnyakyusa ana kodi za kumpata mtu anavyotaka kumpata. Ana kodi. Hapa sasa hivi Unyakyusani ukienda bila kuchekesha chekesha wapati watu, ndio hao wanaibuka sasa, wanaenda kimataifa. Australia, wanaone, Kenya, Marekani, wanaonekana wahubiri wazuri, kumbe wanaijua tu kodi. Kuna staili za kuchekesha watu, wanajua huko ndio kuhubiri. Lakini kama nyie vijana, basi kuna staili fulani za that Twitter. Oh, hii kazi tunaipokea mimi nchini masambamba jinga tu. Haya, Hautashinda sasa, nitaka tu niweke vizuri haya mambo. Hii ni sauti ya mtu aliaye akiwa ametokea kumhifadhi sifa, na ndiye yule aliaye akiwa ametokea gerezani. Kabla hapo alikuwa analia akiwa ametokea nyikani baada ya kuuawa mwanaye wa pekee. Na anasema itengenezeni njia ya Bwana, yanyosheni mapito yake. Heri mtu atakayeteswa, atakayefungwa, atakayeuawa, ama afaye katika Bwana tangu sasa, pate kupumzika mara baada ya tabu yake. Tazama, mwamuzi na mhukumu wa mwisho, Mungu mwenye haki yu karibu kuja. Hii ni maana neno Maranatha.